Naitwa Salum Pierre. Salum Pierre. Msishangai Salum kuwa Mkristo. Ndio ni mipango ya Mungu. Ya, kijana ambaye mnaona hapa, mimi nilikuwa mtu mwenye sikuwa naeleweka na watu wengi kule kwenye natoka. Nilikuwa nje sana. Yaani kukua nje manake vitu vyote vya pale nje vilikuwa vinanihusu. Yaani kama kunywa pombe, kufanya vitu vyote vinavyomfurahishi Mungu. Niliviishi sana. Lakini ilifika siku moja Mungu hakufurahia maisha nilikuwa naishi. Haleluya. Ndo ya, siku wakati ilifika sikujua hata gisi ilifika. Yaani mimi mwenyewe nilikuja kujikuta pombe inakuwa inanishinda, na nilikuwa sishindi bila kunywa pombe kila siku. Haleluya. Yaani kuanzia lendi mpaka ingine lendi nilikuwa yaani kama sijakunywa pombe hakuna chenye nitafanya. Haleluya. Lakini Mungu amenisaidia leo nakuwa mtu ambaye niko tofauti. Haleluya. Na kama siku kama ya leo samedi ilikuwa ni siku tulikuwa tunaitumia sana kwa kwenda kujifurahisha, unarudia mnyumba usiku hata kesho asubuhi. Haleluya. Lakini mambo ya Mungu ni mengi. Leo nakuwa naitumia kwa kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Ya ujumbe ule nilikuja nao sio ujumbe mkubwa. Nafikiri neno la Mungu halijabadilikaga, likingali lile lile. Lakini Mungu kila siku anakuwa na ujumbe mpya. Haleluya. Na ujumbe wenyewe ni tunakuwa mwisho wa mwaka. Na mwisho wa mwaka panakuwa mambo mengi. Tulipanga vingi, tukafikiria kama tutaweza kuvifikiria kuviweza hivi vitu, lakini unakuta somewhere hatujafikiria vile vile tuko vile vile tulipanga. Haleluya. Lakini Mungu ni mwaminifu. Juu kwenye tuko sio ndo kwenye tulikuwa jana. Ila hatujakuwa kwenye tuko tunaenda. Haleluya. Kwa kuwa safari yetu ni wapi? Ni mbinguni. Lakini kimaisha tuko tunapanga petetre tuwe na vitu vingi, tufanye nini, tufanye nini. Haleluya. Lakini chenye nikuja tu neno ambalo nilileta ni lengo letu liwe kwa Kristo. Yaani focus yetu iwe ni kwa Yesu. Hata kama hatukufanikisha kupata yenye tulikuwa tunatafuta, lakini tusipotezi focus, lengo. Lengo yani. Juu Mungu anaenda na lengo letu. Juu tukiwa hatuna malengo, hakuna chenye Mungu atafanya na sisi. Na ijapokuwa tuna malengo, ila malengo yetu yawe ni ambayo yanamhusu Yesu. Yasiwe ni malengo ambayo yanataka kutuhusu sisi wenyewe ama kuhusu watu wenye wako karibu yetu. Haleluya. Yaani malengo yetu yawe ni ya kuhusu nani? Yesu Kristo. Haleluya. Yaani ndio ujumbe ambao nimekuja nao leo. Ni ujumbe ambao umenijenga sana mimi binafsi. Juu sometimes tunaomba Mungu, tunamuomba vitu fulani, lakini hivyo vitu havifiki kwa ule muda ama kwa ule wakati. Haleluya. Sasa sometimes unakuta focus yetu inatoka kwa vile vitu vyenye tulikuwa tunamuomba, tunaanza focus vingine. Na vingine vinakuwa ni vitu gani? Unakuta tunaanza ku complain. Kusema, huyu Yesu mbona tushamuita sana? Ama huyu Mungu mbona tunamuomba lakini hakuna chenye tunapata. Haleluya. Lakini ujumbe wa leo utatufariji sisi wote kujua kwamba tukifocus kuhusu Yesu tutampata Yesu. Na tukifocus kuhusu vitu vingine, iwe vitu tutaweza tukavipata lakini havitatusaidia chochote. Haleluya. Na ndio maana kama Mkristo focus yetu inatakiwa iwe kwa nani? Kwa Yesu. Isiwe kwa vitu vingine. Ndio tuko duniani tunahitaji vitu, lakini vitu sio vya muhimu sana kama jinsi tunamhitaji Yesu. Haleluya. Kwa kuwa yeye alitulinda kuanzia mwezi wa kwanza hadi huu mwezi. Nafikiri kama kwa upande wangu sikuingia kwa hospitali, sikupoteza mtu, sikupoteza kitu. Yaani shukrani kubwa sana mbele za Mungu. Haleluya. Sasa hata kama naona unaweza kuwa ulipoteza kitu ama ulipoteza vitu, ila Mungu akingali ni Mungu tu. Juu hatobadilika. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kusoma kitabu cha Mathayo, Yohana sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 7. Kwa naomba ndugu Toya tusomee.
Tunasoma kitabu cha Yohana
Yohana sura ya 5 mstari wa 6 wa 7.
sura ya 5 6 na 7. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? 7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Amina.
Amen. Mnasikia habari hii, ni mtu alikuwa, hiyo historia ni mtu alikuwa mgonjwa, alikuwa anaumwa sana. Ukisoma kuanzia sura ya kwanza utaelewa vizuri. Huyo mtu alikuwa anaumwa sana, alikaa pale miaka sijui 32 kama sijui 38. Lakini yule mtu kutokana na focus yake haikukuwa kwa uponyaji. Haleluya.
Amen.
Focus yake ilikuwa kwa mambo mengine.
So his focus was on another things.
So wakati Yesu alifika pale,
So when Jesus Christ reached the place,
mponyaji mwenyewe Yesu
the healer himself, Jesus, and then he asked him,
akamuuliza, nikusaidie nini?
what do you want me to do for you?
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu ambaye anajijua kama shida ziliko nazo zile zilimweka pale, msaidizi wake ni Yesu.
The person who knows that the problem that made him to be there is the helper, Jesus Christ himself.
Lakini kutokana focus yake,
But because his focus, his purposes,
malengo yake hayakuwa kwa Yesu.
they were not to face Jesus.
Na ndio kwa maana Yesu alimuuliza,
And then that is why Jesus Christ asked him, what do you want me to help to do for you?
nikusaidie nini? Kulikoni ule mtu aseme,
Instead of that person to say,
mimi niko hapa tu niko mgonjwa uniponeshe.
so I was here because I'm sick, so I just want you to help to heal me.
Kutokana focus ya ule mtu
But because his focus was not there,
ilikuwa kwa ule muda wanaishi pale watu hawakumsaidia.
so it was for the whole time that was there, he did not receive the help.
Na ndio maana
And that is why he put forward
alitanguliza malalamiko yake. Haleluya.
his complaint.
Kulikoni kutanguliza kusema ndiyo naomba unisaidie nipone.
Instead of telling Jesus, yes, I need you to help me so that I can be healed.
Lakini alianza kwanza kulalamika.
But he started by complaining.
Inamaanisha nini?
It means what?
Focus yake ilikuwa kwa ubaya wenyewe alimtendea.
So his focus was for the bad thing that people did for him.
Hakukuwa na focus na magonjwa yake na alikuwa nayo.
So he did not focus about his sicknesses.
Jua angekuwa na focus na yale magonjwa,
Because if his focus was toward his sicknesses,
angeelewa kwamba huyu ndio mponyaji.
he could have understood that here is the healer.
Lakini focus yake haikuwa kwa nani?
But his focus was not toward Jesus.
Kwa Yesu. Haleluya. Ndio kwa maana tu focus yetu kule ambapo inaelekea
That is why our focus where it faces
ndipo ambapo mawazo yetu,
is where our thoughts, our minds, our plans, everything of us supposed to face.
akili yetu, plani zetu, kila kitu chote kinaelekea kipo. Haleluya. Sasa ikiwa inaelekea kwa Yesu,
Hallelujah. So if it's facing to Jesus,
focus zetu zitakuwa kuhusu Yesu.
our focus will be about Jesus.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Na focus zetu zikikuwa kwa Yesu,
And then once our focus are facing Jesus, we won't have many complaints.
hatutakuwa na malalamiko. Haleluya. Juu Biblia inatuambia tushukuru kwa kila jambo.
Because the Bible is telling us we must be grateful for everything.
Ila ule mtu hakuwa na shukuru.
But that person was not grateful.
Alikuwa hawezi kutembea.
He could not walk.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa hawezi kutembea.
He could not walk.
Lakini alishindwa kushukuru kwanza mtu ambaye alimleta pale kwa kile kisima.
But he failed to say thank to the person who brought him to the pool.
Lakini alicomplain kwa Yesu.
But was busy complaining to Jesus by telling Jesus, I am here.
Kumwambia Yesu, niko hapa, kila nikitaka kuingia mwa maji
All the time when I'm about to go to the pool, I don't have help.
sina msaada. Haleluya.
Hallelujah.
Anasahau kwamba msaada ni Yesu.
He forgot that, the help is Jesus Christ himself.
Ila kutokana na focus yake haikukuwa kwa Yesu.
But because his focus was not to face Jesus, and then you to my beloved who are here, you may be passing through many Things, you must shift your focus.
Haleluya. Na wewe ndugu yangu ambaye uko hapa, unaweza kuwa ulipitia mambo mengi. shift your focus. Yaani focus yako ibadilishe, uangalie kwa Yesu,
So try to shift your focus. You must start looking to Jesus.
kwa kuwa alisema njooni kwangu nyie ambaye mnalemewa na mizigo,
Because he said, come to me, those one who are burdened with burden, so that I may give you rest.
ili awape pumziko. Haleluya. Sasa ukishindwa kumpa Yesu ile mizigo,
When you face to give Jesus your burden,
utatafuta mwanadamu kuipatia.
so you will be looking for human being to offload.
Na ni mwanadamu gani mwenye hana mizigo?
And who is that human being does not have a load on him?
Kuna mtu ambaye ana tatizo hapa?
There is any person here does not have any problem.
Kila mtu ana tatizo, au sio?
So everyone has his own problem.
Sasa matatizo yetu nani tumpe?
So our problems, whom to give to?
Matatizo yetu ni ya kumpa Yesu.
So our problem is to give to Jesus.
Haleluya. Na ndio kwa maana jamaa alikaa sana pale ile fasi
And that is why that person was there for a long time.
ile miaka 38, yote ilikuwa ni kwa ajili ya malalamiko yake.
For 408 years, it was for him of all his complaints.
Nafikiri asingekuwa kulalamika,
I think if he was not complaining, he could have not stayed there for so long.
asingekaa pale sana. Na wewe ndugu yangu ambaye uko hapa leo, unaweza kuona mambo ambayo unapitia
And then you too, my beloved, who is here, you may be having or passing through many things, or you passed it for so long.
ama umeyapitia kwa muda mrefu. Usisahau kama Yesu ndio solution ambayo uko nayo.
Never forget that Jesus is the solution that you have.
Haleluya. Mwanadamu ana solution yote.
The human being does not have any solution.
Sijui kama tunaelewana.
I don't know if we understand one another.
Tukijaribu kama Daudi alisema,
As David said, he said, God help me.
akasema Mungu nisaidie, kwa kuwa msaada wa mwanadamu ni wa huzuni.
Because the help of a human being for vain.
Mwanadamu akikusaidia
When a human being can help you, he can help you by interest.
anakusaidia parentere. Haleluya. Mwanadamu anaweza kukusaidia hivi.
So a human being cannot just help you like this.
Na unakuta pale kwa ule mstari jamaa
And then when you can see on that way, he was lying down.
alikuwa analala, alikuwa anaomba mtu amsukume maji
He was happy. He was looking for someone to push, to put him in the pool so that he can get healed.
kwa kusema apone. Lakini unakuta mtu mwenye alikuwa nyuma yake
But you find out that the person was behind him.
anamwambia kwa kusema nikusukume inabidi unipe hela.
So for me to push him, was giving something.
Sasa unakuta hakukuwa na hela.
So he was not having money.
Lakini Yesu alipotokea alimuuliza, nikusaidie nini?
But when Jesus Christ appeared, he asked him, what do you want me to help you?
Leo Yesu anakuuliza nikusaidie nini?
So Jesus Christ is asking you today, what do you want him to help you?
Haleluya. Ni wewe kufungua moyo wako.
It's just for you to open your heart.
Ufungue moyo wako, umlilie yeye Mungu,
Just open your heart. Just cry toward him.
kwa kuwa yeye ndio solution yote anayo.
Because he has all the solutions.
Kama ukufanikisha mwezi wa kwanza,
If you do not succeed in first month of January or February or March,
au kufanikisha wa pili, au kufanikisha wa tatu, hadi leo hujafanikisha,
even now we never succeed.
usikate tamaa. Haleluya.
Never, never lose hope.
Kwa kuwa Yesu yuko anafanya kazi.
Because Jesus is at work.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu jamaa
This person,
kipindi nilikuwa nasoma hili somo,
when I was reading this topic, I came and found out.
nikaja kutizama, kumbe matatizo yetu mengi si eti Yesu anashindwa kutubariki,
So most of our problems is not that Jesus Christ failed to bless us, but our focus that make us that not being blessed by Jesus.
ila focus yetu ndio inatuma hatubarikiwi kwa ule muda. Haleluya. Ndio unakuta kile kipindi ambacho tungebarikiwa
So you find out the time that we're supposed to be blessed,
tuko tunalalamika.
we are busy crying, complaining.
Unaweza kuwa eti unafanya kazi fasi,
You may be working somewhere.
kazi ilikuwa busy mwezi unapita,
So the work was busy by last month.
lakini hizi wiki mbili ama siku mbili
Or these 2 weeks or 2 days,
kazi haiendi tena vizuri.
things are not going well.
Kulikoni ukumbuke vile venye Yesu alifanya mwa ile miezi miwili, lakini unakamata hizi siku mbili
Instead of remembering what Jesus did in the passing months, but we are just taking these few days.
ndio inakuwa sasa kikwazo cha kuomba.
It's becoming a obstacle for you to pray.
Unakuwa unasema huyu Yesu aishanitupa.
So this Jesus has already forsaken me.
Yesu hajawahi kumtupa mtu. Haleluya.
Jesus will never forsake anybody.
Tunaendelea kusoma hichi kitabu cha Yohana 5 sura ya 8, hii 5 verse yake ya 8.
We're going to read the verse 8 from John 5.
Tunasoma sura ya 8 inasema, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Unasikia Yesu alimwambia aje ajitwike godoro lake aondoke.
You heard what Jesus told him, I mean, take your mat and go.
Yesu tena alimuuliza nikusaidie nini?
So Jesus asked him, what do you want me to do for you?
Jamaa kulikuwa anajibu kusema mimi na matatizo sitembei.
He was not having the answer to say, I do have a problem, I don't walk. I'm lame.
Lakini alikuwa faster kucomplain.
He was fast to complain.
Alikuwa faster kumuonesha Yesu kama mimi niko hapa, watu wanisaidii juu hivi na hivi, hivi na hivi.
He was fast to say, I'm here for so long, but people, they don't help me.
Ndio maana Yesu akamwambia kamata matela yako uondoke.
That is what Jesus told him. So take your mat.
Haleluya. Yesu hakutaka kumuuliza mambo mengi.
So Jesus did not want to ask him anything.
Hakutaka kumuuliza ni nani.
He did not want to ask him, who are you?
Ila ukija kwangu mimi nataka nikusaidie.
So when you come to me, you want to be my help.
Ukiniambia bwana mimi siyakula tangu jana,
So when you say, I never ate since yesterday, some people, they fail to help me.
watu wanashindwa kunisaidia. Na kuuliza ni nani na nani.
I will ask you, is who and who?
Haleluya. Na ukiniambia majina wale watu,
Then if you tell me the names of those people, I say, that's what is stupid.
nakwambia ule ni mpumbavu. Ule ndio si anakuwaga.
It's always like that.
Huyu anakuwaga hivi.
And this is like this.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kuwa ndo hali ya mwanadamu alivyo.
Because that is the way of human being.
Ila Yesu haiko hivyo.
But Jesus Christ is not like that.
Ndio maana Yesu alimwambia afanye nini?
That is what Jesus told him.
Anyanyue godoro lake aondoke.
Take your mat and go.
Haleluya. Lile godoro kwa nini alimwambia aondoke nalo?
You know, why he told him to go to take up the mat and go?
Kwa kuwa mtu kama anaumwa msanse ya kimwili, mtu akiumwa
Because in the way of a flesh, when someone is sick, they will never tell him to take the mat and go.
abamwambia apeleke godoro lake. Hata ukienda kwa hospitali hatakwambia upeleke lile godoro.
Even when you go to the hospital, they won't tell you to take your mat.
Ni kutokana Yesu aliona
But Jesus Christ saw
wote mwenye atalala pale kwa ile fasi
each and every person is going to lie on that mat.
atabeba ndo malalamiko, sio baraka. Haleluya.
He will take only their complaint, not blessing.
Na ndio kwa maana Yesu akamwambia wewe
That is why Jesus Christ said, told him, take your mat and go.
ondoka na godoro lako, beba malalamiko yako kule mbali.
You must take your complaint.
Haleluya.
Amen.
Yesu kazi yake ni kufanya nini? Ni kuponya.
You know, the work of Jesus is to heal.
Yesu kazi yake sio kusema aanze kukwambia hapana, achana na wale, fanya hivi, hapana.
The work of Jesus is not about leave those people do this.
Na ndio kwa maana alimwambia peleka malalamiko yako uende nayo.
That is why Jesus said, take your complaint and go.
Haleluya. Na ndio maana kwa siku ya leo
That is why for today,
mkabidhi Bwana malalamiko yako.
you know, surrender your complaint to Jesus.
Usimlalamikie mwanadamu.
You're not supposed to go and complain to the human being.
Haleluya. Mwanadamu ana msaada wote.
You know, a human being does not have any help.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea tena kusoma ili tuelewe zaidi.
Let us keep reading so that for our understanding.
Tunateremka pale sura ya 10.
On the verse 10.
10 nasema hivi: kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia.
Haleluya.
Yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Amen.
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 Unaona mtu wa kulalamika
You know, a person who used to complain all the time
siku zote anakuwaga ashukuru.
is ungrateful all the time.
Juu huyu mtu alijua kama ile siku ni siku ya Sabato.
So this person knew that that was a Sabbath day.
Lakini ilikuwa ni neema yake, ilikuwa ile siku.
But it was his grace on that day.
Lakini alishindwa kuelewa
So he failed to understand.
kwamba hairuhusiwi mtu kupeleka mizigo hiyo siku.
It's not allowed for someone to carry a burden.
Haleluya. Lakini ndio malalamiko,
But because of the complaint,
yeye alichukua ile mizigo yake
he took his burden
ili aende awaonyeshe wale wenyewe walikataka kumsaidia.
so that he can go and show people who refuse to help.
Mliniachaga pale kwa yale maji,
So you left me that water, so now I can walk.
mie ule unatembea. Haleluya.
Hallelujah.
Yaani yeye nia yake haikuwa kusema,
So his purpose, it was not to say that
alikuwa pale anahitaji uponyaji.
I was there looking for help.
Sema uponyaji ulifika tu. Haleluya.
The help came only.
Na ndio kwa siku ya leo ujue kitu chote chenye uko unatafuta Yesu yuko nacho.
That is why for today, no. Anything that you are looking for, Jesus Christ has it.
Haleluya.
Amen.
Ni wewe kufanya nini?
It's for you to do what?
Kuacha malalamiko.
You just to stop to complaining.
Ni kumbebea mizigo yako.
You just to carry your problem to Jesus.
Haleluya. Sasa jamani, Yesu alimwambia achukue matela
So Jesus Christ told him to take the mat, and he took the mat.
na akaichukua akaondoka. Haleluya.
Amen.
Tunaendelea 13.
13
No, tunaendelea 11, 12 hadi 14.
Tunasoma 11 yake hadi 14. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekwambia Jitwike uende ni nani? 13. Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo mbaya zaidi. Amen.
Amen. Unasikia Yesu alimwambia achukue nini? Godoro lake aondoke. Haleluya.
Jesus told him he must take his mat and go.
Unajua ukishakuwa mtu wa complain,
You know, when you are a person of complaining,
sometimes hata kuangalia nyuma
sometimes even to look back, you don't look back.
hauangaliaki. Kuangalia nyuma maana yake nini?
To look back is what?
Ni kufikiria kule kwenye Yesu alikutoa.
Is to think where Jesus Christ brought you from.
Tukifikiria kwenye Yesu alikutoa,
Is to look where Jesus Christ brought you from.
unatakiwa na wewe hautakimbia kwanza.
So you are not going to run.
Yaani mfano kama jinsi uko hapa kanisani, haleluya.
It's like you are here in the church, hallelujah.
Unamuomba Mungu kila siku.
So you pray to God every day.
Alafu Mungu hajakujibu.
And then Jesus Christ never answered you.
Mungu alichukua muda kwa kujibu.
So it took time to answer.
Watu huko nje walikucheka.
So people have laughed at you.
Watu huko nje walisema huyo mtu yote unapoteza kanisa, mbona hujapata chochote?
People have said all the time that you've been wasting in the church, you never got help.
Sasa inafika ule wakati Mungu anafungua milango.
So it's another time where God opened the door.
Kama uko mtu wa shukurani,
So if you are a grateful person, you are not a person of complaining.
hauko mtu wa malalamiko, hautaki kukimbia kanisa. Haleluya.
You are not supposed to run away from church.
Unatakiwa kubaki pale pale kanisani.
You are supposed to remain in the church.
Unatakiwa wewe kuwa mfano wa kutangaza Yesu Kristo kwa wale ambao bado wanaomba.
You're supposed to be the example to proclaim Jesus for those who are still praying.
Haleluya. Lakini yule jamaa alichukua matela yake akaondoka.
But that person, so he took the mat and go away.
Alipoondoka hakutaka hata kujua nani mwenye alimwambia anyanyue matela yake.
When he went away, he did not even want to know who told him to take the mat.
Haleluya. Kutokana nini?
Because of what?
Mawazo yake, malengo yake hayakuwa kwa ule ugonjwa.
His state, his purpose was not on that sickness.
Yalikuwa kwanza ku focus na wale wenyewe walimwachaka pale.
It was for him to go and focus on the people left him.
Haleluya. Na ndio maana focus yetu ikikaa iko kwa Yesu, kila siku tutakuwa obliged tena kurudia
And then that is why I focus when he's far away from Jesus, all the time we will be forced to go back
kwa magoti tena. Haleluya.
for us to kneel down again.
Yule jamaa tena alichukua ile matela alienda nayo.
Because that person, so by the time he took the mat, he went away.
Kawaida mtu akiponywa kwa kile kipindi cha zamani alikuwa anaenda kutoa ushuhuda kanisani.
Normally by the old time, when a person was ill, he was supposed to the point, to the temple and testify.
Haleluya. Hata kwa leo mtu ambaye anajielewa, Yesu akikufanyia miujiza lazima uje kanisani ushukuru Mungu.
Even for today, a person who understands himself, when Jesus Christ did something to you, a miracle to you, you're supposed to come to church and say thanks to God.
Haleluya. Ila umeanza kwanza umemshukuru Mungu kwa nini alikutendea.
But you started thanking God from the place where you
Haleluya. Kisha ndio unakuja kumalizia wapi?
then you come and finish a change.
Kanisani. Ila jamaa alipomwambia chukua godoro lako uondoke, alichukua godoro akaanzisha mbio.
But when they told him, take your mat and go, he took the mat and started running.
Na alipoanzisha mbio hakugeuka hata kujua
When he started going, he did not even look behind.
nani ndo aliniambia nibebe hili godoro.
He did not want to know who told him to take the mat.
Lakini sasa alienda kukutanana na wale wa authority.
So when he went and met with the authority, they asked him,
Walimuuliza, wewe John unapeleka godoro leo samedi?
so why are you taking the mat this Saturday?
Akasema mtu mwenye aliniponya ndo aliniambia nipeleke. Haleluya.
So the person who healed me is the one who told me to take the mat.
Je, unaweza ukawa na matatizo, tuseme unakosa pesa kulipa renti,
So can you have a problem you don't have money to pay rent?
afu mwenye nyumba anataka kufukuza,
And then the person, the landlord is about to chase you away.
afu kuna mtu tu anakufanyia e-wallet.
And then someone just sent you the e-wallet.
Sasa yule mtu akishakufanyia e-wallet
So when this person is sending the e-wallet, and then you saw the name there.
na ukaona jina lake pale, unaweza ukakimbia kwanza kwanza kulipa renti,
So you can run and pay the rent first.
ama utamtafuta kwanza yule jamaa mwenye alikusaidia.
Or you're going to look for the person who helped you first.
Haleluya.
Hallelujah.
So utamtafuta kwanza yule mtu mwenye alikusaidia, ila jamaa akumtafuta kwanza yule mtu.
So you're going to look for the person who helped you. So he did not even want to look for the person.
Haleluya. Alikimbia aenda akawapatisha ya adui wake.
He went first so that he can ashame his enemies.
Alienda mbio sana, ndio akamuuliza, nani alikwambia hii godoro uitie mkichwa?
He went running. And then they asked, who told you to take the mat
Hakumjua.
He did not know him.
Na ndio maana sometimes Yesu anakuwa yuko pamoja nasi.
You know, that is why sometimes so Jesus can be among us.
Alikuja kutubariki, lakini complaint zetu, focus yetu iko kwa vitu vingine.
He came to bless us. But, you know, our complaint, our focus is on other things.
Yaani focus yetu inaweza kuwa kwa yule mwenye
Our focus, it can be on the person who failed to give us airtime yesterday.
alituima ya time jana. Unashindwa kujua kwamba Mungu ndio mwenye anamtumia yule mtu akupe.
You fail to know that God is the one who used the person to give you.
Haleluya. Focus yetu ikiwa kwa Yesu, mtu anaweza kukataa kutusaidia.
Our focus, when it's on Jesus, no one will refuse to give us.
Haleluya. Hata mipango ile tuko nayo lazima itimilike, kwa kuwa focus yetu iko kwa nani?
Even our plan that we have, so it will be fulfilled because our focus is on Jesus.
Kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Sasa jamaa focus yake ilikuwa ni kwa watu, na jinsi focus yake ilikuwa kwa watu, na ndio kwa maana hakujua hata jinsi ya kusema.
So the brother focus was on people. And then the way focus was on people. That is why he did not even know.
Kipindi alimwambia simama uchukue matela yako uondoke, alitakiwa kusimama amwangalie Yesu
By the time they told him, stand up and take your map and go. He was supposed to stand up and look at Jesus and tell him, thank you.
na amwambie hata asante ama mshukuru basi.
Oh, thank him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ila hakufanya hivyo, alikimbia.
But he did not do that. He ran away.
Ile kwenda
The way of going
alianza kuulizwa,
is that they started asking, who healed you by today?
ni nani mwenye alikuponya kwa siku ya leo? Haleluya.
Hallelujah.
Alishindwa hata kujibu, alishindwa kusema ni nani.
He failed to answer. He failed to say who is the person.
Kulikoni sasa aseme gizi nishapona, acha nimtafute Mungu.
Instead of saying, because I'm ill, so let me go and seek for Jesus.
Yule mtu alikuwa pale ni kama kanisani, ilikuwa ni sehemu ya uponyaji, sehemu ambayo ukiwa na matatizo
Because the person was there like it was church. It was the healing place. The place where you have a problem, you go and look for healing.
unaenda kutafuta uponyaji. Haleluya. Ila jamaa alipopona,
So when the person was ill, he did not even consider that sanctuary.
ile fasi tena kuikonsidere kama ni fasi ya uponyaji, yale ona kama ni fasi yenye ilikuwa inampotezea muda.
He saw that it was a place where he was losing, wasting his time.
Ndio maana focus yake ikakuwa kule kwa mambo ya dunia.
That is why his focus was on the things of the world.
Na hata Yesu alipokutana naye kule
And even Jesus, when he met with him, he told him,
akamwambia, unaona wenye Mungu anakutendea,
you saw what God did to you.
ukifanya dhambi tena
When you commit a sin again, many bad things will come to you.
mambo mengi makubwa yatakupata. Ile ilikuwa ni evidence yenye enough. Ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni ushuhuda wenye unatosha
It was the enough testimony
ule mtu kusema asante Yesu kwa kuniponya.
for that person to say, thank you, Jesus, for healing me.
Lakini alishindwa.
But he failed to say that.
Chenye alifanya, alienda kumshtaki Yesu kwa wale wa jamaa.
What he did, he went and accused Jesus people.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu akaanza kutafutwa.
And then they started looking for Jesus.
Na ndio ilikuwa dosia ya kwanza ya Yesu.
And then that was the first case of Jesus.
Ule ndio mtu mwenyewe alianza kumshtaki Yesu.
So that was the first person to accuse Jesus.
Na sisi tukishindwa kwa tunamshukuru Yesu,
So when we fail to say thank to God, we keep accusing him.
yani tunaendelea kumshtaki Yesu. Haleluya. Hata kama tutafanikisha venye tulikuwa tunatafuta, tunatakiwa kusema asante.
Even though we never yet succeed in things that we were looking for, we need to say thank to Jesus.
Na hatutakiwi ku lose focus.
And then we are not supposed to lose the focus.
Tunatakiwa kuwa focus.
We need to be focused.
Na focus yetu kwa kusema itimilike ni nini tunatakiwa kufanya.
And then for our focus to be accomplished, what are we supposed to do?
Juu Mungu anatuponya kwa rezo moja.
Because God healed us with one reason.
Hiyo rezo ni ya kufanya nini?
And then that reason is to do what?
Tukae katika nyumba yake.
So that we may remain in his house and serve him.
Haleluya. Na tufanye huduma yake. Na ndio kwa maana mimi leo nakuwa natumia ule muda wote nilikuwa napanda teremka mapombe, naenda naitangaza neno la Mungu.
And then that is why for me today, I'm using that time that I was busy in beer so that I can proclaim the word of God.
Haleluya. Sikukubali kuwa kama ule jamaa mwenye alitoka akakimbia.
I did not want to be like that person, the one who ran away.
Tu wakati mimi nilikuwa niko nafanya yale mambo,
Because when I was busy doing those worldly things, I was feeling free.
nilikuwa najisikia niko huru. Lakini wakati Yesu alinipa uhuru wenyewe wa kweli,
But when Jesus Christ gave me the free freedom,
ndio nikakuja kujiona kumbe kule nilikuwa nafungwa. Haleluya.
I found out that I was in chain in that place.
Sasa ukijikuta ulikuwa unafungwa umefunguliwa, unafanyaje?
So if you find yourself that you've been chained and then you unchained, you go and declare and say, thank you for the person who paid for you.
Si unaenda kusherehekea na kushukuru ule mwenye alikulipia bei. Haleluya. Yesu alishanilipia mimi bei.
So Jesus has already paid the bill for me.
Na ndio furaha yangu, natembea kila siku.
That is happiness I'm walking around.
Haleluya. Aliponiambia nichukue matela yangu niondoke, wakati ananiambia nibebe machupa zangu za pombe,
When he told me to take the mat and go, when he told me to take all the bottles of
Zile chupa sikuzinyanyua, nilizitupa chini.
I did not take them. I threw them away.
Nikamwambia Yesu asante.
I told Jesus, thank you.
Nikasema mimi nitakufuata.
I said, I will follow you, Jesus.
Haleluya. Na sisi tuwe na moyo wa kufanya nini?
So as we must have the heart of following Jesus, how are we going to follow him?
Wa kumfuata Yesu. Tutamfuata Yesu kivipi? Tunamfuata kwa kutangaza neno la Mungu.
We follow him by proclaiming the way of God.
Tunamfuata kwa kutoa huduma ya Mungu kanisani.
So we follow him by doing the ministry of Jesus.
Tunamfuata kwa kusapoti kazi ya Mungu.
So we follow him by supporting the work of God.
Haleluya. Tusiwe wepesi kusema leo ni mwisho wa mwezi, ni wakati wa kulipa marenti, wakati wa kulipa watumishi, lakini tulitoka tuko hapa.
It's not easy today's month end. It's a time to pay the rent. It's a time to pay the workers. So we have to leave and come here.
Haleluya. Kwa kuwa tunajua vile vyote vile tuko navyo sio vya kwetu na hatujui tulivipataka aje.
Because we know that what we have is not for us. And then we don't know how we got them.
Haleluya. Juu mwenyewe alivitupatia
Because the one who gave to us is the one who can keep taking care of us.
ndio ataendelea na take care yao. Haleluya. Na ndio ukiwa hapa ndugu yangu, mwaka unakaribia kwisha, ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo
And I know when you are here, my brother, you know the year is about to get to the end. You will have to say thank to God for everything.
na kumtafuta Mungu kwa nguvu na kumtumikia Mungu kwa nguvu.
And we have to seek for him for our strength and serve him with our strength.
Kama huu mwaka ulikuwa unalala,
If this year will be sleep, start the gear up now.
yani uanze kugie hapo, yani mwaka unakuja ujitolee na wewe, jirani yako amjue Yesu, jirani yako ajue kwamba umeokoka, jirani yako ajue kama ile matereni ilikuwa na kuziwia ulikuwa unalala yako ile wakati uliitia chini.
So the year which is coming up, you must offer yourself. So your neighbor must know. Your neighbor must know that you are there. Your neighbor must know that the mat that was you were sleeping on, put it down.
Haleluya. Isiwe baraka zako zianze kukosesha jirani yako amani.
So it's not like your place. You must make your neighbor peaceful.
Juu si Wakristo tuko na tabia moja,
You know, as Christians, we do have some attitudes.
tukiokoka
When we are saved,
tunakuwa tunajua kama mbingu inafungiwa, yaani kama mimi nikishaingia maana Mungu anamaliza kuokoa watu.
it's like when I come in, God stopped to redeem people.
Mnanielewa? Yaani ile kusema wewe Yesu unaokoka maana Mungu alimalizia kwako kuokoa watu.
He said that because you are saved, so God is finished by you.
Hapana. Mungu alikuokoa wewe ili uende unaokoa wengine.
God has saved you so that you may go and save that people.
Haleluya. Ili uende unatangaza neno la Mungu, ili ukawaambie watu yale ni Mungu alikutendea kile kipindi ulikuwa bado uko duniani.
So that you may go and proclaim the word. So that you may tell people so what God has said. The time when you were dead.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa hatufanani na watu wa duniani.
Because we are not like people of this world.
Watu wa duniani saa hizi wako wanarukaruka miziki mingi, lakini sisi tuko mbele ya nyumba ya Baba.
So the people of the world by this time, they are busy jumping. But us, we are before the house of the Lord.
Tuna acknowledge,
Because we know that.
tunajua kweli Mungu alitutoa.
We know where God has brought us.
Haleluya. Na ndio maana tukisahau kweli Mungu alitutoa,
And then if we can forget the place where God brought us from,
inamaanisha tuko tunaenda tunamshtaki Yesu.
it means that we go and accuse Jesus.
Pako mliko tayari kwenda kumshtaki Yesu?
There is anyone who's ready to go and accuse him here?
Kuna mtu ambaye yuko tayari kwenda kumshtaki Yesu?
There is anyone who's ready here to go and accuse Jesus?
Hakuna.
No one.
Kwa hiyo sasa tufanye nini?
So what are we supposed to do?
Tuanze kwenda tunamshukuru Mungu.
We must go and say thanks to him.
Na kumshukuru kwetu Mungu sio kwa tunaangalia vile venye hajatutendea.
And then for us to go and thank him, it's not about seeing what he never did to us.
Tuangalie kwanza uzima ule tuko nao.
So we must see the life that we have.
Juu ukiangalia kuna watu wenye jana waliamka huko na mipango,
There is people who wake up yesterday,
hawako tena leo.
they are no more today.
Si tulimpa nini Mungu?
So we gave what to Jesus? God.
Hakuna chenye tulimpa.
Nothing.
Haleluya.
We gave him nothing.
Pako chenye tulimpa?
Did we give him?
Ama tuko wazuri kuzidia wale wenye wanalala mochwari?
Or are we so good more than people are lying in mortuary?
Ni neema.
It's just about the grace.
Sasa hiyo neema tuendelee kumshukuru Mungu.
That grace.
Haleluya.
Let us keep saying that to God.
Tusikate tamaa kwa vile venye hajatutendea.
We must not give up for what he never did to us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kuwa yeye, ukisoma kitabu cha Zaburi 24 sura ya kwanza
Because if you can read the book of Psalms 24 from verse 1,
Zaburi 24 verse 5. Tunasoma verse 1, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
24:1.
24:1 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Sababu
the world and all that is in it belong to the Lord. The earth and all who live on it are his. Amen.
Amen.
nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Amen.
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 Tunasikia kwamba vitu vyote hapa duniani
Everything on this world and the country and the world all belong to him.
na nchi vyote ni mali ya nani? Kwa hiyo tutafute vitu
Are we
Tutafute nani?
Who are we supposed to seek for?
Si tutafute mwenye vitu.
So let us seek first for the
Tusike kama yule jamaa alikimbia kutafuta mwenye vitu,
We must not be like the one who ran away to look for he went to look for the things.
anaenda kukimbizana na vitu. Haleluya. Juu najua hata Biblia ikumalizia historia ya huyu jamaa.
Because even the Bible did not finish the story of this person.
Najua yule jamaa alirudia tena kukaa chini.
I think that person went and sat down again.
Juu alikosa moyo wa shukrani.
Because he was not having a grateful heart.
Juu ukikuwa unamshukuru Mungu kwa kila jambo,
When you keep saying thanks to God for everything, God keep doing things.
Mungu anaendelea kutenda. Haleluya. Mimi sikuwa mnene hivi.
So I was not big like this.
Mimi nilikuwa mwembamba.
I was very slim.
Lakini wakati nilimfuata Yesu na kumshukuru kwa vyote vile ananifanyia, yaani nataka nanenepa kila siku.
But when I found Jesus and thank Him for everything that He's doing, and then I keep being big.
Haleluya. Nanenepa, nafanyaga sport, lakini sigonji.
I keep becoming big. I run, I do the sports, but I don't get sick.
Haleluya.
Amen.
Na tunaona kama vitu kama mafungo hivi,
When it's time for fasting,
sema nafungaga sana na hata 3 jours bila kula maji wala nini, lakini najikuta niko vile vile.
so sometimes we fast, but I find myself, I'm starting the same.
Sema nakuwaga najitahidi nijione kama niligonda, najaribu kurudisha tumbo nyuma, hairudi.
Sometimes I force myself to look to take back myself back.
Haleluya.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu kwa vyote niko nanifanyisia.
But I thank God for everything that He did for me.
Haleluya. Hata kama si hajanifikisha kule kwenye natarajia kwenda, lakini kwenye niko ni mbali na kwenye nilitoka.
Even though He never take me the place where I'm going, I want to go. But where I am is far away from the place where I come from.
Haleluya. Tukiwa tunaangalia kwenye tulitoka,
But when we look for the place where we come from,
tuko na furaha ya kufika kule kesho.
we are having the happiness of reaching where we're going.
Haleluya. Ndio maana ndugu yangu, usikate tamaa, usilalamike.
So never give up. Never complain.
Mwaka unaisha, mbona sijapata hivi?
The year is about to finish. I never accomplished this and that.
Mwaka unaisha, sijafanyiwa hivi.
The years finish, I never do this.
Mwaka unaisha, sijafanya hivi.
The years finish, I never accomplish this.
Hapana, Yesu yuko anafanya kazi.
No. Jesus is at work.
Utaona Mungu atakutendea, lakini kama ukiendelea na mshukuru kwa vile vinalifanya jana.
You'll see God will do something. If you keep saying thank you for what He did yesterday.
Juu vile vinalifanya jana ni miujiza.
For what He did yesterday's miracle, for you to sleep and wake up is not normal.
Juu kulala kwako na kuamka sio kawaida. Unaweza ukaiona wewe ni kawaida, lakini ukienda pale kwa hospitali utakuta mtu yuko na franc, ni millionaire, lakini yuko anapumulia kwa ile mbomboni.
You can see as normal, but when you go to the hospital, you see the person has money, is a millionaire, but is breathing on that amen.
Haleluya. Si tunatembea na miguu, si tunatembea kwa miguu, tunasimama, hatulii hivi na hivi.
So we walk through the feet, we stand up, we don't complain about this and that.
Lakini pako watu wako na kila kitu,
But people are having everything, but they're crying.
lakini wanalia. Lakini chenye mimi najua habana vile venye tuko navyo.
But what I know, they don't have what we have.
Haleluya.
Amen.
Chenye tuko navyo, vyenye tuko navyo vya muhimu
What we have, the most important, is Jesus and His word.
ni Yesu na neno lake. Haleluya.
Amen, amen.
Na ndio kwa maana Mkristo, yani usimwombi Mungu franga,
And that is why a Christian, don't ask Jesus, God about money.
usimwombi Mungu vitu hivi vitu vyote vya kidunia.
Don't ask Him about all these things of the world.
Muombe Mungu akupe neno lake.
So ask God to give you His word.
Kwa kuwa kwenye neno la Mungu ndio pako kila kitu.
Because wherever there is a word, is where there is everything.
Tunasikia hizi Zaburi inasema 24 verset 1.
You heard what Psalms said on the 24.
Kila kitu chote chenye kiko hapa duniani, mali na watu, ni vya Mungu.
Everything that is in this world belongs to God. It belongs to God.
Je, utavifikiria aje kuvipata kwa Mungu?
How are you going to reach them?
Ni kupitia neno lake. Haleluya.
It's through His word.
Juu neno lake ndio litakuongoza, neno lake ndio litakufungulia njia, neno lake ndio litakupa maarifa
Because His word will direct you. His word will open the way for you. His word will give you the knowledge of knowing how to get what you are looking for.
ya kusema upate kile chenye unatafuta. Haleluya.
Amen.
Kama jinsi Paulo alisema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 nafikiri,
As Paul said in the First Corinthians chapter 1:15, he said the way of the cross is so useless for people that not understand it.
alisema njia ya msalaba ni ya upumbavu kwa wale ambao
People that not believe.
lakini kwa sisi wenyewe tunaamini
But for us who believe, is the power of God in
sio wepesi mtu kusema mwambie ili neno hichi kitabu kinaweza kukutajirisha.
It's not easy to tell someone this word can make you becoming rich.
Haleluya. Mpaka uwe mtu wa kuamini Mungu. Haleluya.
You must be a person to believe it.
Mungu tunamwamini kupitia neno lake,
We believe God through His word.
hatumwamini kupitia malalamiko.
We don't believe Him through the complaint.
Na ndio kwa maana Yesu alikuwa akiomba, alikuwa anasema mapenzi yako yafanyike.
That is why when Jesus was praying, he was saying, let your will be done.
Ila sisi tunapoomba mara nyingi tunamlazimisha Mungu.
But when we pray, we force God.
Mimi kama kunipa gari mwaka,
If you don't give me the car this year,
hakuna santa achana hivi.
So maybe I will leave this.
Haleluya. Sasa ukiviacha utamkomesha nani?
So when you leave, who are you going to make suffer?
Ukimwacha utamkomesha nani?
You're going to make who to suffer.
Unaona Mungu hawezi kumkomesha.
So you will never make God Amen.
Haleluya. Mungu hawamkomeshaji.
So you will never make God.
Tusina tabia kumwintimidate Mungu.
You must not have the attitude.
Haleluya. Juu Yesu alisema hata kama mkishindwa kumwabudu Baba, mawe yatamwabudu Mungu.
Because Jesus said, if you fail to worship him, the stone will worship him.
Haleluya. Sasa hatuwezi tukakubali mawe yamwabudu Mungu kwenye sisi tupo.
So we cannot accept the stone to adore God while we are there.
Haleluya. Ndio kwa maana tunatakiwa kufanya nini? Kusimama
That is why we're supposed to stand up and try to force ourselves in the work of God.
na kuanza kujituma katika kazi ya Mungu. Tuache malalamiko.
We must leave the complaint.
Usikubali jirani yako aukoseshe kumfuata Yesu.
Don't accept your neighbor to fail to make you fail.
Hata jirani yako akikwambia
Even though your neighbor can tell you, you don't weigh well.
hauvaki vizuri, wewe mwambie tu mimi napendeza
Tell him I'm looking well because I look like God.
juu nafanana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Juu usimpe jirani yako ile nafasi
So don't give your neighbor the place of making you to give up.
ya kusema kukatishe tamaa, uanze kulalamika na kuanza kusema Mungu juu unambariki jirani yangu na hizi nguo,
Or starting complaining, or starting saying, God, why are you blessing my neighbor with this clothes?
alafu mimi ndo nilianzaga kanisa,
And then I'm the one who started this change.
sina hata nguo ya bei.
I don't have a expensive clothes.
Haleluya. Wewe kujitolea kwa Mungu ni kitu cha thamani sana.
For you to offer yourself to God is the most important thing.
Ukimpata Yesu ni zaidi ya dhahabu.
Once you got Jesus, is more than God.
Niko na mwanamuziki mmoja wa Nigeria aliimba, alisema Yesu, ukimpata Yesu ni zaidi ya dhahabu.
There is one singer from Nigeria said, he said, Jesus. When you get Jesus, it's more than God.
Anasema kwa kisi nilimpata Yesu nilipata vyote.
The way I got Jesus, I got everything.
Kwa hiyo tuache mioyo ya malalamiko,
So you must forsake the heart of complaint, and you must have a grateful heart.
tuwe na mioyo ya kushukuru. Hata kama Mungu hakutenda mwezi wa kwanza, hakutenda wa pili, hakutenda wa tatu, hakutenda wa nne, hakutenda wa tano, hadi huu mwezi wa 12 hajatenda.
Even though God did not do in January, He did not do in February, and the February, March, and April, May, even this, the month of December never did.
Mshukuru Mungu.
Be grateful to God.
Ukiangalia wale wenye wanalala kwa barabara,
If you can look for people who are sleeping on the road, there's nothing that you are more than them.
hakuna chenona bazidi. Yaani wewe chenona bazidi ni ile neema ya Mungu kuwa juu yako.
What you are more than them is that grace of God upon you.
Haleluya.
Amen.
Na ndio usimfanye Mungu sasa
So never do God, never make God.
akasirike na akuone kwamba hauna shukurani, kwa kuwa Mungu ametutendea mengi.
You must become furious and see that you are ungrateful.
Haleluya.
Because God has done a lot.
Mungu anatutendea mengi.
God has done a lot.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anatutendea mengi.
God has done a lot.
Neno lake likae ndani yetu na tuwe wakaaji wa neno.
May His word remain in us.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.